Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na wapenzi watazamaji na wasikilizaji, leo tutaeleza pia siri nzito ambayo inaipatikana katika Ayatul Kursi, ambayo aya hii inapatikana katika Suratul Baqara. Tunaambiwa katika aya ya 255, ambayo hii ni aya yenye heshima kubwa mno. Inaelezwa kuwa shetani hawezi kusogelea katika nyumba ya mtu yoyote inayosomwa aya hii kila siku. Sasa hii aya ina miujiza mkubwa sana katika maisha ya binadamu, katika masala ya kinga na tiba dhidi ya sheitani pamoja na wachawi. Tunaelezewa katika hadithi ya Sahihi al-Bukhari, Abi Huraira radhiallahu anhu alisimulia kwamba shetani alimfundisha kuwa akisoma Ayatul Kursi kabla ya kulala hatasumbuliwa na shetani usiku kucha. Mtume wa Allah tabaraka wa taala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam aliposikia akasema, alikuambia ukweli, ingawa sheitani ni muongo. Katika miongoni mwa miujiza kwamba aya moja tu inaweza kuwa kinga dhidi ya viumbe wa giza, kwa mfano kama uchawi, majini, pia hata maradhi ya kiroho. Ndugu zangu, baadhi ya watu hawaitambui tunayezungumzia. Nikisema Ayatul Kursi na kusudia ile aya ambayo inayosomwa kwa kusema Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Hiyo Ayatul Kursi. La ta'khudhuhu sinatun wala naum. Kisa maarufu sana, kisa kinachojulikana na watu wengi sana na mashekhe wengi sana na kitambua. Mzee mmoja hapa Mkuranga, mkoa wa Pwani, mzee mmoja alikuwa na nyumba yake ambayo kila ambaye aliyekuwa anaenda kupanga katika nyumba ile ni lazima anakutana na vitu ambavyo vinavyopelekea katika ile nyumba baada ya siku kadhaa anahama. Yaani ni nyumba ambayo ina mauzauza kila siku. Wakawa wamehama watu wengi sana, lakini ikafahamika mzee mmoja ambaye alikuwa ni sheikh. Baada ya kwenda katika nyumba ile, wallahi akasoma Ayatul Kursi. Baada ya kuisoma hii aya, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum, anakwambia yule mzee katika alivyosimulia, anakwambia wallahi, katika nyumba ile baada ya siku tatu alisikia harufu ya mzoga. Baada ya siku kadhaa ile harufu ikakata na mauzauza yakatoka moja kwa moja katika nyumba ile. Moja ya vitu ambavyo ilisimuliwa kwamba ilikuwa ni mashaitani wanakaa katika nyumba ile. Baada ya kusoma Ayatul Kursi, basi yale mashaitani yakawa yameangamia. Ndugu zangu katika imani, hii ni aya ambayo watu wengi wanaelewa umuhimu wake, na wewe kama ndio kwanza unaielewa leo, basi tumia katika kujitibia kila tatizo ambalo unahisi linakutatiza katika maisha yako. Wallahi thumma wallah, utaona umuujiza wa aya hii, Ayatul Kursi. Wapenzi watazamaji wa Nuru TV, ili kupata faida kama hizi usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu. Na hii Ayatul Kursi kama huitambui, basi tafuta daftari na kalamu, hii video i-download na andika hata kwa Kiswahili, Na wewe uwe unaitambua na utumie katika mazingira mbalimbali, wallahi utaona muujiza wa aya hii. Inasoma hivi: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fil ard.